Hatuwezi zika ndovu na nini? Hakuna hata kura moja aliongeza. Watu naendelea kusema mambo ni one. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende, unasema kabla utoke nyumbani upatiwe 2,000 uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi wapewe pesa, wakule, wasime simu, mrudi nyumbani. Kabla hujaenda mkutano ya Rais William Ruto kusikiza uongo, ukuwe na pesa kwa nini? Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye namna hiyo? Sasa mkipata kitu mtanikumbuka. Si nimechanua nyinyi? Mkipata kitu mtanikumbuka. Hakuna Mkenya tena. Tunataka kusihi wa Kenya, msikubali tena kwenda mikutano kusikiza uongo ya William Ruto unless alipe, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Sio ni biashara. Alipe, aongee uongo ae, lakini itakuwa ni makosa, utakuwa umejikosea sana kama mzee, kama mama, kwenda pale sokoni kwa jua kusikiza uongo for 3-4 hours bila kulipwa. Utakuwa umejinyima heshima. Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Kwa hivyo ya mwisho mimi niseme, sisi tumejipanga vizuri. Na mimi nataka ni confirm, siku huyu Kalonzo atarudi hapa Sekuru, atarudi hapa na heshima ambaye inastahili kiongozi. Na nimemwambia mchana, kama huyu Kalonzo atapata shida, labda ajiletee mwenyewe. Sisi tutamheshimu na tutakaa na yeye vile watu wanatakana wakae na rafiki na kiongozi. Sisi mambo ya kumdanganya na kujifichania hatutaki. Ile tu tutaketi tusikizane, ni nani atabeba bendera, nani atamsaidia, nani atakuwa. Na kwa hiyo timu yote tutakaa sawa sawa. Tumekubaliana? Mtajiandikisha kura, mtashikilia huyu kiongozi, mumetupatia ruhusa twende na yeye tukatafute uongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo yangu ilikuwa ni hayo, ya kwamba the formula iko ya kufukuza Kasongo, na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali. Kazi ile imebaki iko kwenu sasa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Kwa hivyo mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura, na kwa mtandao mtusaidie, si ndio? Kwanza hii Kasongo anaogopa nyinyi sana, anaogopa nyinyi sana kwa mtandao. Kwa hivyo mimi niseme kwa sababu ni hayo nilitaka kuja kusema, sisi na nyinyi atakuja, nyinyi watu ya Ukambani na watu ya Mlima, we are cousins, si ndio? Tumeenda hasara kubwa sana miaka mingi kwa sababu hatukuketi pamoja. Sasa tumejua siri ya kufaulu ni sisi na nyinyi kukaa pamoja na kuongea, na sasa mambo yetu itakuwa mzuri. Lakini tunasema hatulalamiki, God's timing is a... Sasa tumejua siri ya kufaulu ni sisi watu ya mlima na nyinyi, we stay as one. Then tujiunge na watu ya Mlembe, tujiunge na watu ya Maa, tujiunge na watu ya Bagusi, ndio Kenya hii yetu itembee. Na mimi nataka to assure you, tukiwa pamoja mtafurahi. Na mimi tangu 2002 nimekuwa